Hello, leo nataka nikupe hadithi ya kijana mmoja ambaye hakuwahi kuwa na degree, hakuwahi kuwa na diploma na alikaa shule kwa miezi michache mno kusoma. Lakini ni mtu ambaye mpaka leo anakumbukwa. Mpaka anaondoka katika huu ulimwengu ameacha copyright, haki miliki ambazo anazimiliki yeye takriban 1093, kumradhi, ni kati ya haki miliki ambazo mpaka anaondoka kijana huyu ambaye hakukaa darasani alikuwa akizimiliki katika huu ulimwengu. Ukiangalia katika historia wagunduzi wa mambo mengi na ukitazama historia watu wengi wenye akili waliokuja kuyafanya makubwa hawakukaa shule, hawakumaliza shule. Lakini wale ni tofauti na Selemani wa Mbosso aliyekimbia shule. Ni tofauti na sisi na watoto wetu ambao wanakimbia shule na kukataa kusoma. Wale hawaendi kusoma si kwa sababu ya uvivu wa kusoma, si kwa sababu ya kutokupenda kusoma, wala si kwa sababu ya kufuata makundi rika ambayo yaliwapeleka kwenye shimo la wao kutokupenda kwenda kusoma. Hawako hivyo. Hawa wenzetu ambao wamekuwa ni wavumbuzi na kwa asilimia kubwa hawakukaa darasani ni kwa sababu ya akili nyingi mno, kiasi cha kwamba kuna wakati akikaa skuli anaona kwamba kuna muda wake mkubwa sana anaupoteza bila ya sababu. Leo nitakwambia miongoni mwa vijana hao, kijana ambaye huwezi kuuzungumza historia ya umeme na uvumbuzi wake, huwezi kuizungumza taa ya umeme, balbu ambayo unaitumia kwako kwa sasa, bila kumtaja Thomas Edison. Lazima utamzungumza Thomas Edison. Thomas Edison alienda shule kwa muda miezi michache sana. Kwa hiyo mama yake alichukua jukumu la kumsomesha mwanawe ndani. At least tu alichokuwa anakitafuta ni mwanawe kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Na Thomas Edison aliweka nguvu kubwa sana kwenye darasa la mama yake. Unaweza ukanielewa sasa kwa nini nilikwambia kwamba hawa watu wenye akili nyingi wanapoacha shule hawaachi kwa sababu ya uvivu wa kusoma au kwenda skuli au kusukumwa na makundirika. Hapana, ni tofauti na vijana wetu vile ambavyo wanaacha. Kwa muda mfupi aliweza kuandika, kusoma na kuhesabu. Jambo hilo sasa lilimfanya Thomas Edison aendelee kuitafuta elimu kwa njia nyingine. Kaanza kusoma vitabu, lakini pia akawa anajifunza mambo mbalimbali ya kiutaalamu kutoka kwa rafiki zake. Ndio maana wataalam wa Uingereza wana msemo mmoja wanasema, show me your friends so I will know you. Naonyesha marafiki zako nitakujua wewe, nitajua tabia zako. Kwa yeye Thomas Edison aliambatana na watu ambao wana ujuzi ambao wanaweza kumsaidia yeye kumuongezea knowledge kwenye akili yake. Hayo ndio alikuwa makundi ambayo anatembea nayo kwa ajili ya kuongeza ujuzi wake. Moja za sababu ambazo zinatajwa zilimfanya kuchukia shule, alikuwa na usikivu hafifu sana, kwa sababu alikuwa na maradhi ya masikio. Na kuna sura mbili zinazungumzwa kwa Thomas Edison juu ya haya maradhi ya sikio, namna ambavyo yalikuja. Sura ya kwanza inazungumzwa ni aliugua sana wakati yuko mtoto, maradhi ya homa kali yakampelekea kupata matatizo ya masikio kumuuma mara kwa mara. Lakini yeye mwenyewe analichukulia tatizo hili lililetwa siku moja wakati anasafiri, yupo kwenye treni, alipakia bidhaa zake za kemikali nyuma ya buti ya treni aliyokuwa anasafiria. Treni, kemikali zile zikawaka moto. Hivyo utingo au kondakta wa treni hii akampiga sana Edison masikioni. Kutoka pale anasema ndio tatizo la usikivu hafifu lilianza kujitokeza kwa Edison. Edison alijikita kwenye biashara kabla ya kuvumbua kitu chochote kile. Na wakati anafanya biashara, alikuwa anafanya biashara za magazeti. Kama ushapita sehemu umekuta imewekwa kibanda cha magazeti, watu wamezongea, wanasoma vichwa vya habari alafu wanaondoka hawanunui. Edison yeye alikuwa anafanya biashara hiyo. Lakini kwa wenzetu kule magharibi ni mtu anaenda kwenye nyumba, anatupa gazeti, anatupa gazeti na anapata hiyo pesa. Ndio kitu ambacho Edison alikuwa anakifanya kwa bidii kubwa sana. Baadaye akaanzisha gazeti lake mwenyewe.
Kutoka kwenda kununua kwa wazalishaji wa magazeti na kusambaza magazeti, akazalisha na gazeti lake. Kwa hiyo mbali ya yale anonunua na uzalishaji wa gazeti lake, akawa ni msambazaji wa hilo gazeti pia, mpaka kufikia hatua ya kuajiri watu. Leo tukimzungumza Edison, tunamzungumza mvumbuzi wa umeme na kusambaza kwenye nyumba za watu. Tunamzungumza kama mvumbuzi wa balbu na vitu vingine vingi sana ambavyo tutakuja kuviorodhesha hapo baadaye. Lakini hakuwahi kukaa darasani. Unaweza ukaipata picha pale niliposema kwamba hawa watu wenye akili nyingi wengi hawakukaa darasani na walikimbia, lakini si kwa uvivu wa kusoma. Hata tukimzungumza sasa hivi Bill Gates, mvumbuzi wa window ambazo mpaka sasa hivi mimi najirecord kwa sababu ya hizo, ni kwa hiyo aliondoka school, lakini akaleta kitu kikubwa kwenye jamii na kikampa utajiri mkubwa. Edison pia ni mgunduzi wa picha, hii still picha, kupiga picha, ni mgunduzi wa kurekod sauti. Hii sauti ambayo sasa hivi unaona mimi na record sauti, siwezi kuzungumzia historia ya kunasa sauti na kurekod bila kumtaja Thomas Edison. Hii picha ambayo unaiona kwa sababu ni mgunduzi pia wa kurekod video, wa kunasa picha mjongofu. Siwezi kuizungumza historia yake bila kumtaja Thomas Edison. Umekaa darasani, wazazi wako wametumia fedha nyingi sana, umepata bachelor, umepata sijui degree, sijui una PhD ya engineering, science engineer, sijui electronic, sijui nini. Lakini sasa hivi tukikuuliza swali, nini kutoka kwenye kile ambacho wazazi wako wamewekeza fedha kubwa umegundua wewe kama wewe, na unaweza kuwekwa copyright, ukapewa haki miliki ya ugunduzi huo, huna hata kimoja. Zaidi kama uko kwenye umeme, unaendeleza mfumo ambao kuna mtu ambaye hakukaa darasani, alifundishwa kusoma na kuandika na kuhesabu na mama yake ndani, halafu akasoma vitabu mbalimbali na akajifunza ujuzi mbalimbali kutoka kwa rafiki zake. Wewe unauendeleza ujuzi wake yeye bila wewe kuja na chochote kile ambacho umekigundua katika fani hiyo ambayo umeisoma mpaka kufika bachelor na degree. Kuna mtu hana hata certificate ya shule ya msingi ndo aliivumbua hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kiasi gani wewe uko kwenye hasara kubwa sana ukilinganisha na hata huyu Thomas Edison. Tutaendelea kuyazungumza mengi kutoka kwa Thomas Edison, lakini kwenye chapter 1, moja ya kitu ambacho nilitaka ujifunze, usije ukamdharau mtu kwa sababu ya kisomo chako na ukamtazama kwa sura ambayo unaona kwamba huyu hajasoma, si lolote, si chochote, kwa sababu kuna vingi sasa hivi wewe vinakusaidia na kuna elimu unaisoma kiundani zaidi, lakini wagunduzi wa hiyo elimu ni watu ambao hawakukaa darasani kabisa. Kama wewe injinia wa umeme, mgunduzi, mvumbuzi wa namna wa kusambaza umeme kwenye nyumba za watu, balbu ambayo tunawasha na kujivunia na umeme ukikatika tunazomea kwa kuzima. Thomas Edison alifundishwa na mama yake ndani namna ya kusoma, kuandika na kuhesabu. Hakuwa na certificate yoyote. Watu wakiambiwa kuna elimu maarifa na wakiambiwa kuna elimu kubwa sana kwenye vitabu huwa hawaelewi, lakini Thomas Edison alilitambua hilo. Watu wakiambiwa tafuta marafiki ambao watakusaidia na msaada ambao watakusaidia si wa kifedha, wa maarifa, huwa hawaelewi, lakini Thomas Edison alijua kuambatana na marafiki ambao wana ujuzi tu. Hakutaka kuambatana na watu ambao hakuna kitu kwao atanyonya, atajifunza. Unayeambatana naye, hebu sasa hivi muangalie vizuri, ambao unamuona ni mshikaji wako, unatumia takriban masaa 12 kukaa naye, usipokutana naye hujisikii faraja. Anakuongezea nini? Si katika mfuko wako, katika kichwa chako. Chapter 1, tujifunze hilo. Endelea kusubscribe Mwenenu Media, endelea kutufuatilia kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Niliyekusimulia ni Mwenenu Bin Nasir.